Sasa tunaanza rasmi kitengo cha patanisho ambapo nimekueleza kwamba tunapatanisha Bwana Lucas Odongo. Anasema anaishi kule Meru lakini nyumbani kwao ni Migori. Anasema eti mama mkwe amemnyang'anya mke na watoto na hataki kuongea na yeye. Sasa tujui nini ilitokea. Labda alichokora mama mkwe. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu nisikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo naomba Bwana Odongo, hebu shika simu yetu tuzungumze ili tuone vile tunakusaidia.
Halo.
Hello Odongo, habari gani?
Mzuri sana.
Nimepata SMS yako kwamba umekosana na mama mkwe.
Ah.
Hebu tueleze kwa ufupi tu nini ilitokea.
Sasa tulikuwa tunaishi Meru.
Meru na mke wako,
Ah. Tulikuwa tunaishi na yeye
Na mke wako ama mama mkwe?
na mke wangu.
Na mke wako,
Sasa venye alitoka Disemba, aliniambia mama yake ako na wageni, anaenda kumsaidia. Venye alifika Kisumu, kwao ni Kisumu. Sasa venye alifika huko,
Mhm.
alifaa atoke huko aende kwetu nyumbani.
Mhm.
Sasa venye nilimtumia fare,
Mm.
halo,
Yeah, nakupata, endelea, nakupata.
venye nilimtumia fare, baadaye alikataa kuenda huko kwetu,
Mm.
akakaa tu na mama yake huko Kisumu.
Mhm.
Baadaye nikimpigia simu arudi huku Meru.
Mm.
Sasa mama yake hakuniambia mambo kitu direct.
Mhm.
Sasa alikuwa anaficha tu hivi eti atakuja atakuja, na hakukuja.
Mm.
Baadaye nikimpigia simu nilisikia eti ametoka huko, hayuko huko.
Mm. Mm.
Sasa hata namba yake ameficha, apigi namba yangu na mama yake nikimpigia simu hachukui.
Mm.
Sasa ndiyo nilikuwa nataka niambie nini ilifanyika
Okay, kwa hivyo tangu aende haujaweza kujua msimamo wao iko vipi ama nini ilitokea ama ni kwa nini hataki kurudi, eh?
hivyo.
Okay, na umelipa mahari?
Bado
Bado hujalipa mahari. Unaona, hiyo ni first sign. Unaona, nimejua haraka haraka. Hiyo ni inaweza kuwa kwanza. Alafu ulikuwa unampiga huyu mwanamke?
hapana,
Au kuwa unampiga? Hamkuwahi kukosana?
hakuna makosa kama hii. Yeye ndio anajua, mimi sijajua.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 2.5.
2.5 years, eh? Na mna watoto wangapi?
Kuna watoto wawili, mmoja nilimpata nayo.
Okay, kwa hivyo alienda na watoto wote wawili, eh? Okay. Kwa hivyo unasema haujawahi kuzungumza na mama mkwe vile alienda akabaki kwao hadi wa leo hawajakuongelesha.
Hata mpaka wa leo sijamuongelesha.
Unasema ilifanyika Disemba, eh?
Tarehe 9.
Okay. Kwa hivyo ungependa tutafute mama mkwe usikie ni nini kinaendelea.
Aniambie ukweli leo.
Okay, ndio uamue kama una move on, labda umeachwa na ujui, eh? Lakini dalili ni kama tayari umeachwa, kwa sababu ikiwa ilifanyika Disemba na sasa hivi tuko March, tunaelekea April jamani, na hawataki kuongelesha, na unasikia tia ametoka nyumbani ameenda kwingine, hiyo labda wamepanga mambo mengine pale.
Ndio nataka nijue leo kama Wakenya wanasikia.
Na wewe pia unaishi na msichana wenyewe kabla ulipe mahari. Hapo pia unajua pia ulikosea ndugu yangu.
Unajua mkono si the same.
Yaani vidole havitoshani.
Kwa hivyo labda kulikuwa na sababu ya kutolipa mahari, eh? Haya, shikilia hapo kidogo basi nitafute mama mkwe.
Sawa.
Ambapo tunaendelea na patanisho hapa. Tunajaribu kupatanisha huyu ndugu Bwana Odongo ambaye anasema mke wake aliondoka eti anaenda nyumbani kusaidia mama, alikuwa na wageni. Lakini anasema baada ya pale alikuwa aende kwao kwa kina Odongo ambaye ni Migori, eh? Lakini hakuweza kuenda na akaweza kufuatilia fuatilia Baadaye pale mawasiliano ilikatizwa, hawajaweza kuzungumza hadi wa leo. Wako na watoto wawili, mmoja huyu mwanadada alikuja naye, mmoja walipata naye, na anasema ni kama mama mkwe ndio labda amemficha huyu mwanadada pamoja pia na watoto pale, hawajaweza kuzungumza. Kwa hivyo angependa tumpate mama mkwe ili aweze kujua ni nini kinaendelea. Nimemuuliza kama amelipa mahari, kwa sababu mara nyingi ukiona mama mkwe amekatalia msichana, huenda labda huyu kijana hajaenda kuona mama mkwe ama kwa kina msichana ili aweze kujulikana na pia labda kulipia mahari. I suspect so. Kwa hivyo ningependa kumpigia mama mkwe nisikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Tunaendelea na patanisho na ningependa kumpigia mama mkwe wa Bwana Odongo atuambie msimamo wao ni gani. Ikiwa ni mahari, basi huyu kijana ajipange aende alipe mahari. Kama ni makosa fulani pia tumwambie
Please enter your complete PIN number.
alikosea. Na nimemuuliza kama alikuwa anapiga huyu mwanadada, akaniambia la. Kama alikuwa anamtesa, akaniambia la. Kwa hivyo wacha tusikie upande wa Mama Juliet.
Halo.
Hello Mama Juliet.
Ya,
Habari gani?
nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama mali huko unasikizanga Radio Jambo.
Ah.
Huo unasikiza eh?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Oh. Haya, kazi inataka kuanza kuwa ngumu hapa. Simu imekatwa. Mmekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana Odongo. Hiyo ni sauti ya mke wako ama mamake?
Huyo ni mama yake.
Oh, kwa sababu anaongea kwa sauti ndogo nikadhani ni nani, ni mke wako. Okay. Kwa hivyo huyo ni mamake. Hiyo ni sauti ya mamake. Amekata simu lakini anataka kujaribu tena eh?
Sawa.
Haya, shikilia kidogo ni mjaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Sijui kwa nini Mama Juliet amekata simu jamani. Mama Juliet, usiogope, ongea na mimi. Mimi sina corona. Tuongee tu na tuone vile tunasaidia hii kesi yenyu. Tunajaribu kumpata Mama Juliet tena kwa sababu simu yake ni kama amekata. Na sijui ni kwa sababu anaogopa kuongea ama hataki kuongea na huyu kijana. Na anaongea kwa upole sana. Kwa hivyo tunajaribu kumpata tena.
The number is not answering.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Huenda Mama Juliet hataki kuongea ama nini, ama ni uoga tu. Acha nijaribu tena kwa mara nyingine tena.
Please enter your complete PIN number.
Hizi nazo ni changamoto ambazo tumezoea kwenye patanisho. Patanisho si rahisi, huwa ni kung'ang'ana na kupambana. Ndio maana mara nyingi unasikia yule ndugu yetu kutoka Voi anasema tuongezwe mshahara.
Au sio?
Ni kwa sababu ya mambo yote ambayo tunapitia. Masaibu nakwambia. Piga simu haishikwi wakati mwingine, wakati mwingine pia inakatwa. Huwa ni changamoto sana, lakini huwa tunapambana. Kwa hivyo najaribu tena kumpata mama. Naomba Mama Juliet jamani, ikiwa unatusikiza na umeconfirm kwamba huwa unasikiza Radio Jambo, tafadhali ongea nasi ili huyu kijana aweze kutuliza roho yake, aweze kujua mwelekeo. Kwa sababu sasa mmenyamaza, msichana pia aongei, amshiki simu. Sasa kijana atajua nini ilitokea.
The number is not answering.
Kama mmeamua amtaki huyu msichana arudi kwa huyu kijana, pia unamwambia kijana, march on.
Please enter the number you wish to.
Move on. Msichana wetu arudi huko. Na mimi naelewa kwa sababu huyu kijana labda hajakuja nyumbani kujitambulisha.
Na amepeleka msichana mbali mpaka huko. Unajua Kisumu mpaka Meru ni kilomita ngapi bwana Ghost Mulee?
Hey, uko ni mbali karibu 800. Yes.
Amepeleka msichana mpaka huko Meru, wanaishi naye huko na hajaenda kuona kwa kina msichana. Huenda hiyo na labda inasumbua mama Juliet, na ndio maana inaleta ameamua kumzuia pale hadi labda huyu kijana aende nyumbani. Kwa hivyo mama Juliet, naomba tafadhali shika simu yangu tuongee kidogo tu, usiwe na wasiwasi tafadhali, kwa sababu najua labda unanisikiza pale. Labda nirudi kwa bwana Odongo. Bwana Odongo, Mama Juliet ni kama hataki kuongea ama labda ameogopa, kwa sababu nampigia tena na ashiki simu.
Hey. Sawa.
Mara ya kwanza naye ameongea, umesikia vile ameongea? Ameongea lakini akakata simu. Lakini wewe pia bwana Odongo umechukua msichana wenyewe umempeleka mpaka Meru. Unajua Meru mpaka Nairobi ni kilomita ngapi bwana Ghost Mulee? Wachana simu kwanza.
Ni karibu 400.
400 kilometers.
Yes.
Kutoka Nairobi mpaka Kisumu ni kilomita ngapi?
Another around the same
Around 400 pia.
400. Yes.
Kwa hivyo in total hiyo kilomita ngapi?
800.
Umepeleka msichana wenyewe 800 kilometers away na hujaenda kwao kujitambulisha bwana Odongo. Huoni pia wewe unakosea sana?
Si nilikuwa na mpango wa kuenda mwezi wa 8.
Oh, ulikuwa unataka umepanga kwenda August. Na ulikuwa umemweleza huyu mke wako.
Ndio tulikuwa tunapanga.
Mlikuwa mnapanga pamoja.
Ndio hizo mambo zimetokea.
Na unasema hakuna vile ulikosea huyu msichana kabla aende.
Hakuna, lakini yeye anaweza ona makosa, lakini mimi sikujua.
Hakuna makosa ambayo ulimfanyia. Unabugia pombe. Unakunywa pombe.
Sikunywangi pombe.
Unajua, najaribu sana kuangalia, na umesema pia haujai kumpiga pia.
Sijampiga.
What could be any other reason bwana Mulee, ukipima pima ya mama mke kukataa ama kukatalia huyu msichana wake asirudi kwa huyu?
Mi naona tu labda ni mahari kwa sababu sioni kitu kingine.
Ni mambo tu ya mahari.
Yes.
I don't see any other reason unless kama na huyu hapo awali huyu mama mke hajawahi kuwa na shida nyinyi wawili kuishi pamoja.
Hakuna shida.
Hajawahi kulalamika tangu mwanze kuishi miaka 2.5 iliyopita.
Hajawahi lalamika.
Kwa hivyo
Lakini baba yake nikimpigia simu anaongea tu na mimi.
Babake anasemaje?
Yeye ananiambia tu anatengeneza hiyo maneno tutaona, lakini alianza kusema mwezi wa kwanza huko Januari mpaka leo ananiambia tu nisubiri nisubiri, lakini huyo mtoto mdogo venye alienda naye alikuwa na 6 months. Sasa ndio nilikuwa nataka nijue hata hali yao venye wako, na wamekataa hata kunipea namba ya huyo msichana.
Okay, na namba ambayo huyo msichana wako alikuwa anatumia, kwani alibadilisha?
Simu alipoteza,
Alipoteza simu, kwa hivyo ana simu tena.
hana simu, kama alinunua baadaye, na hiyo namba yake sina.
Haya, wacha nijaribu kwa mara nyingine tena. Tuone kama ataweza kushika.
Sawa.
Haya, shikilia kidogo tena. Nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Mama Juliet, umeniambia kwamba wewe unasikiza Patanisho, tafadhali. Kama wewe unasikiza Patanisho, tafadhali hata hii ya leo kubali jamani.
The person you have called is not reachable.
Hii amezima simu.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Haya.
If you wish to leave a voice message,
Hii ni wazi kwamba hii imegonga mwamba. Mama Juliet hataki kuzungumza na tujui kinachoendelea. Itabidi bwana Odongo aweze kujiamulia mwenyewe. Bwana Odongo, mama mkwe ashiki simu, ni kama hata ameizima sasa hivi, haongei, hapatikani yani.
Haina shida.
Ikiwa anakusikiza, ni nini ungependa kumwambia tafadhali?
Mimi Ningetaka aniambie tu mahali hao watu wako. Nipe namba ya huyo msichana tuongee na yeye, hata aniambie kama alienda nikuwe na plani yangu ingine.
Okay, na unaweza pigia babake kwa sababu umesema babake naye anashika simu yako. Na
Kuanzia jana nilianza kupiga hiyo simu ya baba yake na hata yeye pia achukui kuanzia jana. Sasa sijui mambo gani inaendelea.
Kwa hivyo ni kama huenda labda wameamua kwa kauli moja hawataki mambo yako, eh?
Ni kama hivyo.
Wa, pole sana Bwana Odongo, eh?
Asante.
Itabidi nipatie wanajambo nafasi wakupatie ushauri, sawa?
Asante.
Kwa sababu huenda ikawa kuna mtu ambaye amepitia masaibu kama yako, msichana anaenda nyumbani, arudi, ukijaribu kumtafuta hapatikani na mambo inaisha kwa. Kwa hivyo acha nipatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri, eh?
Asante, nimeshukuru.
Asante sana na uwe na siku njema.